Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kutimiza majukumu yake ya kisheria ya kuhakikisha kuwa wananchi wa jiji la Dar es Salaam wanakuwa salama na wanatimiza majukumu yao vizuri bila kuwa na hofu. Hata hivyo, hivi karibuni imeonekana kuwepo kwa taarifa zinazosambaa kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii yenye lengo la kutengeneza taharuki na hofu kuwa ipo taarifa ambayo inaonyesha kuwepo kwa mabaki ya viungo vya binadamu kudaiwa kukutwa eneo la Magole Mpiji, Dar es Salaam. Ukweli ni kuwa taarifa ya tukio hilo ni ya zamani na yapata miaka 11 tangu taarifa hiyo itolewe rasmi na ufafanuzi wake na aliyekuwa kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2014. Taarifa hiyo kwa wakati huo, kwa kifupi, ilieleza kuwa watu wanne wakiwemo madaktari na wataalamu wa chuo cha madaktari na tiba na teknolojia cha IMTU, yani International Medical Technological University, kilichopo eneo la Kunduchi, Dar es Salaam. Watu hao walikamatwa baada ya kuwa umefanyika uchunguzi wa polisi ambao ulihusisha pia wataalamu wa Wizara ya Afya, lakini ofisi ya mkemia wa serikali na mamlaka zingine za kisheria. Na katika uchunguzi ilibainika kuwa eneo la bonde la Mbezi Mpiji Kinondoni ilionekana baadhi ya viungo vya miili ya binadamu, na baada ya kufanyika kwa uchunguzi na mamlaka ambazo nimezitaja, iligundulika kuwa viungo vile vya binadamu vilikuwa vimetolewa kwenye maabara ya mafunzo ya chuo cha IMTU na kwenda kuvitupa eneo lile kinyume na sheria au taratibu, baada ya kuwa vimetumika kwenye mafunzo kwa vitendo vya wanafunzi pamoja na walimu na wataalamu wa chuo kile. Watuhumiwa hao ambao walikuwa ni madaktari na walimu na wataalamu wa chuo kile walifikishwa mbele ya mahakama kwa hakimu mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Kinondoni wakati huo, ambaye alifahamika kwa jina la Kwei Rusema, na wakili wa serikali aliwasomea mashtaka aliyefahamika kwa jina la Magoma Mtani. Watuhumiwa hao walisomewa mashtaka kuhusiana na swala hilo la kutupa viungo hivyo eneo lile kinyume na sheria na taratibu ambazo walikuwa wakifanya mafunzo katika chuo hicho kwa kutumia maabara ya chuo kile. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kuwatahadharisha. Narudia, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kuwatahadharisha watu wenye tabia ya kutoa taarifa lakini wakiwa na malengo ya kuzusha taharuki, lakini pia kujenga hofu kwa umma kuwa Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam halitasita kuchukua hatua za kisheria zinazostahiki kulingana na tabia na mienendo ya watu hao au kundi hilo.
Usiishie kushangaa magari ya watu tu bwana. Hata wewe unaweza kutimiza ndoto zako kwa kumiliki gari lako leo kutoka Mchezo Super. Leo saa 4 na dakika 50 usiku kupitia ITV na Radio 1. Mchezo Super itachezesha jackpot kubwa itakayotoa gari mpya aina ya IST pamoja na milioni 10 kwenda kwa watu 10 waliocheza Mchezo Super kwa mwezi mzima. Kizuri zaidi, hata ukicheza leo utaingia kwenye draw ya ushindi. Eh bwana we. Kushiriki, tuma shilingi 1000 kwenda kampuni namba 222223, kumbukumbu namba 777 au weka neno ITV. Kushiriki ni miaka 18 na kuendelea. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Cheza kistaarabu. Mchezo huo unasimamiwa na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha. Mchezo Super, kila mtu apate.